Wanaoandaa hizi taarifa za fedha ni wahasibu waliosajiliwa na NBAA. Lakini kama tulivyoeleza vile vile kwamba uandaji wa taarifa unahusisha vitu vingi, mpaka taasisi mwisho wa siku mkaguzi akasema hii taasisi inabidi ipate hati chafu, ni mambo mengi ambayo yanakuwa yamefanyika. Kwa mfano, kama mkaguzi hajaweza kupata vielelezo sahihi vya kuthibitishwa mambo yaliyoonyeshwa kwenye taarifa ya fedha, sasa ukiangalia sasa ni nani ambaye anaandaa hivyo vielelezo, ukiangalia sio mhasibu. Inawezekana ni habari ya ajira ya watu, ni habari ya manunuzi. Kwa hiyo ukiangalia kunakuwa na idara zingine ambazo inabidi zimsaidie mhasibu kuweza kuandaa hiyo taarifa. Kwa hiyo ukiangalia ikiwa ni hati chafu, huwezi ukasema ni mhasibu peke yake. Kuna watu ambao walitakiwa waandae vielelezo ambavyo mkaguzi akija sasa vyote kwa pamoja anaviangalia, ndio anakuja kuthibitisha kama hii sasa taasisi ipate hati chafu au hati safi. Kwa hiyo ukiangalia ni mnyororo wa idara nyingi kwenye taasisi ambazo zinaweza kuchangia kwamba sasa hii taasisi iweze kupata hati chafu, sio kwamba mhasibu tu anakuwa ni mtu wa mwisho ambaye anaandaa taarifa kutoka kwenye vielelezo vingine ambavyo vinakusanywa, sio idara yake. Kama nilivyosema, labda ni habari ya ujenzi, lazima uwepo mtu ambaye anasimamia ujenzi aweze kuweka nyaraka vizuri, ili ukaguzi ukija sasa hata mkaguzi akiziona analizika nazo, lakini kama yule anahusika na ujenzi hajaweka nyaraka zake vizuri, mhasibu atakuja kupata lawama, lakini kumbe ni mtu wa ujenzi hakuweka nyaraka zake vizuri. Kwa hiyo ukiangalia sio wahasibu peke yake wanaoandaa taarifa, ni mnyororo wa watu wengi wanaohusika kwenye uandaaji wa taarifa. Kuna watu wengine ambao ni lazima waweze kumsaidia mhasibu ili kwamba kuwe na nyaraka ambazo zitatakiwa baadaye na watu wa ukaguzi. Sasa na sisi kama NBAA kwa kutumia sasa mfumo na maendeleo ya kiteknolojia, NBAA tumeunda mfumo ambao unaitwa NBAA VIN. Kimsingi kwa ni kirefu tu cha National Board of Accountants and Auditor Verification Number. Kwa hiyo kuanzia sasa ukiangalia ni kwamba kila mkaguzi baada ya kumaliza kazi ya ukaguzi inabidi aweze kuleta taarifa yake ya fedha ile ambayo imekaguliwa aweze kuingiza katika huo mfumo wa NBAA VIN. Kwa hiyo hiyo taarifa ikishaletwa kwetu kuna namba ambayo itatoka. Sasa hiyo namba ndio ambayo itatumika kwenye mtu kuangalia je, hii taarifa ni sahihi. Kwa hiyo kwa mfano wewe ni benki umeletewa taarifa ya mtu ambaye anaomba mkopo. Sasa huyu anaomba mkopo lazima kuletea hiyo NBAA VIN ambayo ukiingiza kwenye mfumo wa NBAA moja kwa moja utaona hiyo taarifa, ambapo sasa unaweza kuhakikisha je, taarifa ni sahihi iliyoletewa kwa kuilinganisha na ile taarifa ambayo iko kwenye mfumo wa NBAA VIN. Au ni kwa wenzetu wa mamlaka ya mapato, amepelekewa taarifa na mtu ameonyesha kiwango cha faida aliyopata, lakini unataka uhakikishe je, taarifa ndio sahihi, basi naye kwa kutumia hiyo namba NBAA verification number ukiingiza kwenye huo mfumo wa NBAA VIN utaona taarifa nzima ya hiyo kampuni ambayo imeleta taarifa huko. Kwa hiyo tunategemea kupitia mfumo wa NBAA VIN kwamba sasa yale mambo ya kuwa na taarifa ambazo zinaandaliwa na vishoka, maana vishoka huwezi kuwapata. Kwa nini? Kishoka hana uwezo wa kuingia kwenye mfumo wa NBAA VIN, ni mpaka uwe umesajiliwa kama mhasibu, lakini sio hivyo, mpaka umesajiliwa kama ni mkaguzi wa hesabu. Ukisajiliwa na NBAA ndio una uwezo wa kuaccess huo mfumo wa NBAA VIN na kuingiza hizo taarifa za fedha. Kwa hiyo ina maana wewe kama ni mkaguzi ambaye ni kishoka hutaweza kuingiza hizo taarifa. Kwa hiyo kupitia hapa ningeomba tu watu wajue kwamba sasa ule kuwa na taarifa ambazo zinaandaliwa na vishoka, taarifa ambazo zimepikwa sasa zinaelekea kuisha. Maana yake nini? Kupitia mfumo wa NBAA VIN. Tulipenda tu kutoa wito kwa jamii na kwa Watanzania kwa ujumla, wawekezaji, watu wote wenye makampuni mbalimbali kwamba kwa sheria ukiangalia NBAA mojawapo ya wajibu wetu ni kusajili wahasibu. Nao wahasibu ndio ambao inabidi wafanye kazi katika hayo makampuni yao. Kwa hiyo nataka tu kutoa wito kwa kila kampuni inatakiwa iwe na angalau iwe na mhasibu mmoja ambaye amesajiliwa na NBAA. Kwa hiyo kwamba tuachane na kuajiri kumweka mhasibu ambaye NBAA haijamtambua. Nao watu wahasibu ambao NBAA inawatambua wapo, na hata ukiingia kwenye mtandao kwenye website ya NBAA utaona ni website ambayo kila mwaka huwa tunatoa ni wahasibu gani ambao wamesajiliwa na NBAA, na hao Ndio ambao wanaweza kutusaidia kwenye kuangalia mambo yetu ya kifedha pamoja na kutoa taarifa ambazo zinaweza kutolewa kwa wananchi au ikatolewa kwa public na watu wakaelewa ni taarifa gani au ni taarifa sahihi. Lakini sio tu kwa wahasibu, hata wakaguzi tuna maodita ambao NBAA inawatambua, na kwa mujibu wa sheria hatutaki kuwatumia wakaguzi ambao hawajasajiliwa na NBAA. Kwa hiyo kupitia mkutano huu tupende kutoa wito, kama unataka taarifa yako ya fedha ikaguliwe, basi tumia mhasibu mkaguzi wa taarifa hizo ambaye NBAA inamtambua na amesajiliwa, na kama nilivyosema wanapatikana, na hata ukienda kwenye website ya NBAA unaweza ukaona orodha ya kampuni mbalimbali ambazo NBAA imeziruhusu kuweza kutoa hiyo huduma ya ukaguzi wa taarifa za fedha.
Ambapo kwa ujumla tumeelezea mambo mengi, lakini ikiwemo kuna sherehe ama ushindanishi wa unaitwa The Best Presented Financial Statements Awards, ambazo ni awards ambazo zinatolewa na NBAA kila mwaka kwa ajili ya taasisi za serikali na binafsi ambazo zitaamua kwa hiari yao wenyewe kuingia kwenye kinyang'anyiro hichi cha kutafuta kampuni au shirika ambalo limewasilisha hesabu zao ambao tunaitwa The Best Presented Financial Statement Awards. Hii ni awards ambazo inatolewa kwa wale kampuni ambayo imefanya vizuri katika uandaaji wa hesabu zao, na kwa mwaka huu hesabu zao zitahusu mwaka audited financial statements za mwaka 2024.
Na pia kuitahadharisha jamii kuajiri wahasibu ambao wenye sifa sahihi kwa kupitia bodi hii ya wahasibu, kwa sababu wahasibu waliosajiliwa na waliohitimu ngazi ya juu ya uhasibu, daftari lao la kumbukumbu liko katika bodi hii. Kuna rejista ya wahasibu wenye sifa zinazostahili kuajiriwa na makampuni mbalimbali, taasisi za umma na taasisi binafsi.